Wanane. Na huko Mwanza pia tumefika kwenye gereza la Butimba ambapo mwandishi wetu Innocent Alois amekutana na baadhi ya wafungwa waliopewa msamaha huo wa rais wakiendelea na mipango yao ya kutoka gerezani. Wanatueleza mengi ya kusisimua kuhusu maisha ya kipindi kirefu ndani ya kuta za magereza.
Gereza la Butimba jijini Mwanza, wafungwa watano waliohukumiwa kunyongwa hadi kifo ndiyo walionufaika na msamaha wa rais, ambapo watatu kati yao wamesafirishwa Jumanne hii kuungana na familia zao. Malegesi Kiimba, mkazi wa Musoma mkoani Mara, aliyehukumiwa mwaka 986 anatoka gerezani akiwa na umri wa miaka 78, ambapo licha ya kutoa shukrani zake kwa Rais John Magufuli amesema hawezi kusahau maisha ya gerezani, hasa wakati wa kusubiri adhabu ya kunyongwa kondemu.
Kwa sababu unapokuwa huko muda na zile nguo za buluu zile zinatisha. Kipindi chote wanapokuwa wanaosha, wanafanya usafi wa kitanzi chao kile cha kunyongea, basi siku hiyo chakula hata kiwezi kulika kwa wote, sio mimi peke yangu. Hata rais alifanya la maana sana kunitoa kule, sio sehemu ile nyingine, afadhali huko gerezani.
Wakati Malegesi akitoka gerezani akiwa na ulemavu wa mguu, Shija Muyeko, mkazi wa Shinyanga, aliyehukumiwa kunyongwa mwaka 993 anatoka na umri wa miaka 76 huku akiwa na uoni hafifu.
Shukrani yangu kubwa kwa tarehe 9 mwezi wa 12 Rais John Pombe Magufuli kanipa msamaha. Sikutegemea kwamba mimi nitakwenda nje, mimi nilijua tu kwamba mimi ni maisha yangu ya kuishia humu. Nimeyaona mengi, nimejifunza mengi ya kukaa na watu, kuishi na watu mbalimbali, maana hapa tuko watu maelfu.
Charange Rwechungura, mkazi wa Chato, anayetoka gerezani akiwa na umri wa miaka 77 aliingia mwaka 988.
Nimetoka nikiwa na afya njema na nikiwa na nguvu ya kutosha, nitajumuika na wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, tuchape kazi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Magufuli.
Hakuna kati yao anayetamani tena kurejea katika ngome hii, ambapo licha ya kuahidi kuunga mkono kauli ya hapa kazi tu kwa vitendo, wametoa rai kwa vijana wanaojiingiza kwenye makundi yasiyofaa.
Maana nimejifunza mengi kutoka gerezani. Gereza kule ni baya, gereza sio pahala pa kukaa.
Ambao na tabia za kona kona wakaziache tabia hizo mara moja.
Kama mimi ni mkulima, kazi yangu ni mkulima hiyo hiyo, nitajiunga na wakulima wenzangu.
Hawa ni miongoni mwa wanufaika wachache wa msamaha wa Rais Dr. John Pombe Magufuli waliokuwa wanatumikia kifungo katika gereza la Butimba jijini Mwanza. Kutoka katika eneo hili la magereza jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois, Azam News.